Naitwa Simon Ngonyani, ni afisa wa maji bodi ya maji bonde la Wami-Ruvu, na leo hii tuna mkutano au tuna warsha. TUMEWAITA wadau au tumewaita viongozi na watu mashuhuri katika bonde letu, wakiwemo viongozi wa dini, wakiwemo machifu na wengineo. Lakini dhima kubwa ya warsha hii ni kuwapa uelewa hawa watu niliowataja, hawa watu mashuhuri, tukiamini kwamba wao nyuma yao wana watu wengi. Lakini ujumbe ambao tunataka tusaidie kupeleka ni kuhusiana na umuhimu wa kuhifadhi na kuendeleza rasilimali za maji. Kwa lugha nyepesi, kutunza vyanzo, kuzuia uchafuzi, wasikate miti ovyo kwenye vyanzo vya maji maana vitakauka na vitu kama hivyo. Tukasema namna rahisi ya kuwafikia wale ambao ndio ambao wako kule chini kabisa ni kupitia watu hao mashuhuri, viongozi wa dini ambao wako nao kila siku, machifu, wenye viti wa halmashauri, mamea, vitu kama hivyo. Kwa hiyo nia yetu kubwa ni hiyo kwamba tuwaeleweshe wao. Sasa wao wakishaelewa, wao watatupelekea sasa ujumbe wetu kwa watu wale wanaowaongoza. Hichi ndio kilichotuleta leo. Na kama mnavyojua, bodi yetu au bonde letu lina changamoto nyingi sana. Lakini umuhimu wake kwanza, jamani, hem tuangalie. Tunaongelea habari ya Tanzania ya viwanda. Sawa? Tanzania ya viwanda haiwezi kuwezekana bila maji. Na bahati mbaya sana ni kwamba viwanda vilivyo vingi vinaangukia kwetu sisi. Ukienda Pwani, ukienda Dar es Salaam, ndiko kwenye viwanda vingi. Lakini pia hebu angalia, tuna miji mikuu ile mikubwa miwili sasa hivi. Dar es Salaam kama mji wa kibiashara una watu wengi sana wanahitaji maji kwa ajili ya matumizi ya kawaida. Sawa. Lakini pia tuna mji wa Dodoma ambao pia maji yake yanayotegemewa ni yale ya visima tu kule Makutopora. Na wale pale watu wanaongezeka pia. Sasa tusipokuwa makini hatuwezi. Kwa hiyo tumesema tuitane, tuambizane ukweli kwamba tunapoharibu vyanzo vya maji tujue kwamba tunaharibu maisha yetu sisi wenyewe. Kwa hiyo pamoja na jitihada zingine tuna nini? Tumesema kwamba tuwaite wa viongozi. Uharibifu wa vyanzo ni mkubwa, wala tusifichane. Uharibifu wa vyanzo ni mkubwa. Mwisho wa siku mtakuja kulaumu wataalamu, maji hayapo si nini, lakini huu ndio ukweli. Ukisema unataka kwenda kulima hadi kwenye mto, basi tegemea basi baada ya miaka fulani au muda fulani maji hata kuwepo. Kwa hiyo sisi lazima tuambie ukweli, na tumewaita wa viongozi au watu mashuhuri tuwaambie, na wao wakawaambie wenzetu ambao wanaishi kule chini kabisa kwenye vyanzo kule. Uharibifu niseme tu ni kubwa, kwa sababu ukiangalia kwa mfano eneo la Kilosa, mmeona juzi ile nini ile hadi mafuriko hadi yameondoa reli, sio? Sasa ile tafasiri yake ni kwamba kule juu kwenye vyanzo kule watu wanalima sana, wanapeleka mifugo kule juu, kwa hiyo ardhi inabaki tupu. Mvua ikinyesha inabeba lile tope lote inapeleka kwenye mto. Mto kina kile kinapungua. Kikipungua maji yanatafuta njia ya kwenda. Matokeo yake yanakwenda yanaondoa reli, yatabomoa nyumba, watu watakufa na vitu kama hivyo. Sasa tusifike huko, ndio maana tunasema kwamba jamani, maeneo ya vyanzo vya maji kule juu tusifanye shughuli za kibinadamu.